Wa kanisa, kwa kuwa Bwana wao na familia zao unaendelea kuwabarikia, ukiwapatia hekima yako katika kila jambo, katika maamuzi yote katika kanisa letu. Nakushukuru kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi sote katika mitandao ya kijamii wanaotufuatilia na sisi tulioko hapa kanisani. Baraka zako ni nyingi sana. Unaendelea kutubariki, ukiendelea kubariki matabibu wote, lakini Bwana ukiendelea kuwabariki wauguzi wote. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja na sisi zaidi ya leo. Jina lako lihimidiwe milele. Mtumishi wako atakaposimama tena, Yesu tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutimisha juma hili kwa ubora, na kupitia yeye tunakwenda kuona ukuu wako, na sisi sote tunakwenda kuvutwa kwako. Asante kwa kujibu maombi yetu yote. Asante kwa kuendelea kutuvika vazi la haki yako. Asante kwa kupitisha wema wako tena katika siku hii ya leo. Yale ambayo sisi hatuyaoni, Yesu ulikwisha kuyaona na umeyafungua kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa milango iliyofungwa umeifungua, lakini asante kwa kuwa viburi vyetu umevishusha mpaka chini na kutupatia kibali leo tena. Tunakushukuru kwa yote. Asante kwa kutusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hasira ya huyo mnyama itaanza kuniandama, kanisa lake Mungu Jumapili kupitishwa ili iwe siku ya ibada, dunia nzima kuabudu, wote tusujudie sanamu, mateso makali yaja. Dhiki kuu kwa wanadamu yaja, hakuna kuuza wala kununua. Watu wa Mungu tutateswa, tusipokuwa na alama ya mnyama. Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Jumapili haitaabudiwa na wale wanaoitunza Sabato. Watakatifu hao watateswa makanisani, masinagogi na nyumbani mwao, ndipo itakapoamriwa wakamatwe wote wauawe, mateso makali yaja. Dhiki kuu kwa wanadamu yaja, hakuna kuuza wala kununua. Watu wa Mungu Tutateswa tusipokuwa na alama ya mnyama. Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Dhiki kuu kwa wanadamu yaja, hakuna kuuza wala kununua. Watu wa Mungu tutateswa tusipokuwa na alama ya mnyama. Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Dhiki kuu kwa wanadamu yaja, hakuna kuuza wala kununua. Watu wa Mungu tutateswa tusipokuwa na alama ya mnyama. Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Dhiki kuu kwa wanadamu yaja, hakuna kuuza wala kununua. Watu wa Mungu tutateswa tusipokuwa na alama ya mnyama. Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu? Umejiandaje kwa kipindi hiki kigumu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema yake na fadhili ambazo ametutendea. Tunamshukuru kwa vile ambavyo ametuamsha, ametulinda usiku mzima na ametuamsha asubuhi hii ya leo na ametupatia nafasi na kibali kuja hapa kwa ajili ya ibada. Sasa niwaalike tunapoingia katika tafakari ya asubuhi ya leo. Kichwa cha somo kinasema The Stone of Help. The Stone of Help. Jiwe la msaada. Jiwe la msaada. The Stone of Help. Jiwe la msaada. Nikualike usome pamoja nami katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 7. Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Hadi mstari wa 12. Naam, maandiko yanasema, na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalipeleka ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu sanduku lipelekwe Kiriath Yearim, muda mrefu ulipita, maana ulikuwa miaka 20.
na nyumba yote ya Waisraeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni nayo Maashtoreth yatoke kwenu, mkamwelekezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreth, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Waisraeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hadi walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Shen, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo ndivyo Wafilisti walivyoshindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli irudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekron mpaka Gath, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Waisraeli siku zote za maisha yake, naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgal na Mispa, akawaamua katika miji yote ya Israeli. Kisha alikuwa akirudi Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko alikowaamua Waisraeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Baba na Mungu wa mbinguni, asante asubuhi ya leo kwa sababu umetuleta tena hapa na neno lako tumelisoma. Ninaomba Bwana uweze kutufundisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu nimeomba, amina. Katika sura hii ya 7 tayari sanduku limeshatoka mipakani mwa Wafilisti, maana lilikuwa limeshawafadhaisha, limerudishwa katika mipaka ya Israeli. Sasa mnakumbuka lilipofika pale Beth-Shemesh, watu walijaribu kulichungulia, Mungu akawaua wengi wao. Baadaye wakaita watu kutoka Kiriath Yearim, wakalichukua lile sanduku likaenda likakaa kule, wakamteua mtu mmoja anaitwa Abinadabu. Sanduku likaenda likakaa katika nyumba yake. Kijana wake anaitwa Eleazari akateuliwa alilinde sanduku la Bwana, likakaa hapo miaka 20. 20 years likakaa pale. Lilikuja kutoka hapo baadaye, ukija kusoma katika sura ya nafikiri katika Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia 16 pale, Daudi ndiye alikuja kulichukua kutoka hapo katika nyumba ya Abinadabu akalirudisha katika mji wa Daudi, maana alikuwa ametengeneza hema kwa ajili ya sanduku la Bwana. Sasa katika sura ya 7, baada ya kuwa muda mrefu umepita, wale watu wa Kiriath Yearim walipokuwa wamelichukua sanduku la Bwana wameliingiza pale katika nyumba ya binadamu, huo muda ukapita. Sasa Samueli anafuatwa na watu, maana walikuwa wamemlilia Bwana. Wanamwambia Samueli, tunamhitaji Mungu. Samueli akasema, sikilizeni, sikilizeni, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, ikiwa mnatubu dhambi zenu zote, Ikiwa mmekubali haki, ikiwa mnataka kukaa na Bwana, basi sharti ni moja, iondoleeni mbali miungu yote migeni, maashtorethi yote na mabaali weka mbali, mamiungu ya Wafilisti weka mbali, mamiungu ya kule Ekron weka mbali, mamiungu ya kule Gath weka mbali, mamiungu ya kule Ashdod yote tupilia mbali kule. Kama kweli mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, Bwana anataka kuabudiwa yeye peke yake. Ndio Samueli anawaambia hivyo, anasema Bwana huwa anaabudiwa peke yake. Anawaambia hivyo katika fungu hili, anasema mkamtumikie yeye peke yake. Mungu huwa anaabudiwa peke yake. Mungu hataki kuchanganywa na vitu vingine. Miungu ya Wafilisti, miungu migeni, yale mamiungu mageni yale, Mungu hataki kuchanganywa nayo, anaabudiwa peke yake. Kwa hiyo ikiwa mnamrudia Bwana, sharti ni moja, mwabuduni peke yake, mwabuduni peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakasema ni hiyo tu, hamna shida. Wakaenda wakachukua yale mabaali wakavunja, wakachukua yale madagoni wakavunja, wakachukua yale maashtorethi yale wakavunja, wakaondoa, wakatupa mbali, wakachoma moto zile madhabahu zote za juu walikuwa wamepandisha, wakayachoma yote moto. Alafu baadaye Samueli akawaambia, sasa sikilizeni, kwa sababu mmeshavunja sasa mamiungu yote mmetoa, sasa sikilizeni, nendeni mkapige mbiu katika Israeli nzima, muwaite watu waje mpaka hapa Mispa, waje hapa, mimi nitawaombea kwa Bwana. Mbiu ikapigwa, ikapigwa mbiu, ikapigwa mbiu mpakani kote kwa Israeli, watu wakaja mpaka pale Mispa. Walipokuja pale Mispa, maandiko anasema yule Samueli akachukua mnyama. Ndio maandiko anasema hivyo, anasema Wafilisti siku ile Samueli akachukua kondoo mchanga, katika mstari ule wa 9, akachukua kondoo mchanga. Sasa nilikuwa nasoma kwenye hii Patriarchs and Prophets, nilikuwa nasoma hapo, anasema hivi, wale Wafilisti sio kwamba walikuwa wamelala, walikuwa na intelligence yao. Sasa mbiu ilipopigwa mpakani kote, watu wakaja. Walipofika hapo Mispa, intelligence ya Wafilisti ikawaambia kwamba Waisraeli wamekusanyika hapo. Kwa hiyo wao wakatafsiri ile ibada ya siku hiyo, Wafilisti wakatafsiri kuwa ni kikao cha vita. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri. Wakatafsiri kwamba Waisraeli wamekaa wanapanga vita. Kumbe Waisraeli wameenda katika ibada, wanamrudia Mungu wao. Wafilisti wanatafsiri ni kikao cha vita. Kwa hiyo wakaorganize jeshi ili liende kuwapiga Waisraeli kabla hawajajipanga. Kabla hawajajipanga. Sasa wakati wanaendelea pale, nikawa na tafakari kwamba hawa Waisraeli wameenda kuomba, wanasema tumemkosa Bwana, tumemkosa Bwana. Alafu Wafilisti wanasema hawa watu wanataka vita na ni jambo la kutisha. Baadaye kuna kitu kimoja hawa Waisraeli wakafanya kitu kimoja kizuri sana ambacho nilikuwa nakitafakari hata katika maisha yangu binafsi. Wanasema hivi, ngoja nikuoneshe hapa. Wanasema wale watu wakafunga, wakamwaga maji mbele ya Bwana, wakasema tumemfanyia Bwana dhambi. Alafu anasema Samueli akawaamua watu huko Mispa. Lakini Wafilisti walipokuja, wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Alafu baadaye wana wa Israeli wanasema hivi, sikiza, wanasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Angalia maneno yale. Wafilisti ndio wale wanakuja. Wana wa Israeli hawamwambii Samueli tukusanyie jeshi au tuweke mikakati au tuweke mipango au tukusanye silaha au tufanye nini. Wanamwambia usiache kuomba, do not cease to pray. Yaani Wafilisti wanakuja, Lakini wana wa Israeli hawasemi kwamba tu organize jeshi. Walikuwa wanaona kwamba tatizo lao haliwezi kuwa solved katika hali ya kawaida. Tatizo lao ilikuwa ni kwamba wanahitaji Mungu aingilie kati. Na hapa palikuwa na mambo mawili. Tayari pana Wafilisti, lakini pia hapa palikuwa na miungu migeni. Tayari wameshamalizana na lile tatizo la miungu migeni, wamemaliza, wameweka pembeni, wamekubali kumrudia Bwana. Lakini liko tatizo la Wafilisti. Liko tatizo la Wafilisti. Na mimi nataka nikwambie, nikaja nikajifunza hivi, mimi kuna wakati naamua kabisa, very intentional, naamua very intentional kabisa, nasema leo nafunga. Nasema kabisa leo nafunga. I say, nikisema hivyo, njaa ninayoisikia siku hiyo, yani njaa ninayoisikia siku hiyo sio ya kawaida. Kuna wakati mwingine mzee Zaoga anaweza yani wakati mwingine labda huna hela, au wakati mwingine unaweza kuwa uko safari, kwa hiyo unaweza kukaa tu mpaka jioni haujala, hausikii njaa, yani haikusumbui sana, yani usikii njaa. Unaweza kuwa uko safari, unasafiri, unaenda mpaka Nairobi, wapi, unaenda Mombasa, lakini na umeshinda tu njaa, labda hata yani hauna shida, usikii njaa kubwa sana. Lakini nikisema leo ninafunga, I say, yani ninasikia njaa ambayo yani sielewi hiyo njaa inakuwa inatokea wapi. Siku moja nikamuuliza mtu mmoja, akaniambia, Pastor, hilo linaitwa pambano kuu. Hilo linaitwa pambano kuu. Yaani ukishasema kuanzia leo mimi nataka niwe mwaminifu katika zaka, yani ndio balaa sasa, yani ndio vitu vinatokeza vya ajabu. Yaani Waisraeli waliposema sisi tumeamua kuweka Mashtoreth pembeni na Mabaali pembeni, yani ndio Wafilisti sasa wakaja. Ungetarajia kwamba baada ya Waisraeli kusema tunaweka yale Mashtoreth pembeni, ndio sasa Wafilisti wangeacha kuja, lakini baada tu ya kuwa wameweka Mashtoreth pembeni, ndio Wafilisti sasa wanakuja tena, wamejipanga, wamekuja na jeshi, wana silaha za kisasa za wakati huo. Yani ndio maadui wanakuja baada ya kuwa Wanaisraeli wamerudi kwa Mungu. Unajua wanasemaje? Kitu kilichonifurahisha, wanasema, wanamwambia Samueli, Samueli, usiache kutuombea kwa Bwana. Do not cease to pray. Na mimi nataka niwaambie asubuhi ya leo, hata kama hatari ipo karibu kiasi gani, usiache kuomba. Hata kama unaona kabisa kwamba mambo hayaendi hapa nyumbani, usiache kuomba. Ni kweli umemrudia Bwana, lakini hatari sio kwamba ndo zimeacha kuja. Hatari zinaweza kuendelea kuja hata kama umemrudia Bwana, lakini wakati hatari inakuja usiache kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wakati hatari inakuja ni wakati huo huo pia maombi yako huwa yanajibiwa wakati ule ule. Narudia, wakati hatari inakuja ni wakati huo pia Mungu huwa anatuma majibu. Kwa hiyo usiache kuomba eti kwa sababu hatari ipo karibu. Mkumbuke Danieli. Danieli alikuwa anaomba siku 21. Maombi yanaletwa na malaika, majibu yanaletwa na malaika, lakini njiani malaika anakutana na nguvu inayompinga. Kwa hiyo Danieli haachi kuomba kwa sababu maombi yako njiani yanakuja. Laiti kama angeacha kuomba ingekuwaje? Kwa hiyo nataka nikwambie, do not cease to pray even when the danger is so close. Usiache kuomba hata kama hatari ipo karibu. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama unaona mambo hayaendi. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama unaona nyumbani panasumbua. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama watoto wako wamekengeuka. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama mme wako ametoroka. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama kazini panasumbua. Usiache kuomba. Usiache kuomba hata kama biashara inasuasua. Usiache kuomba. Usiache kuomba. Haleluya. Usiache kuomba. Usiache kuomba even when the danger is so close. Usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kabisa. Usiache kuomba. Wana wa Israeli wanasema tumemkosa Bwana. Tumemkosa Bwana. Wakafunga, lakini adui anakuja. Wameomba, lakini adui anakuja. Wamemrudia Mungu, lakini adui anakuja. Na hii ndio inayovunja ile theology ya watu wengine wanasema ukija kwa Bwana matatizo yote yamekwisha. Hapana. Mengine hayaondoki mara moja, lakini nachoweza kuhakikishia ni kwamba unaweza ukawa umefanya uamuzi sahihi kabisa wa kumrudia Bwana na vita ndio vinaongezeka. Baada ya kuamua kuwa mwaminifu, unaona changamoto inakuja, lakini nataka nikuhakikishie Mungu yuko na wewe na hajakuacha. Mungu yuko na wewe. Basi baada ya hapo, katika mstari wa 10 maandiko yanasema hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili wapigane na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana, na Wafilisti wakafadhaishwa siku ile. Yaani nilikuwa najaribu kutazama hapa, Wafilisti wamekaribia, Waisraeli wanahofu, alafu maandiko yanasema Bwana akapiga radi kwa sauti kuu siku ile juu ya Wafilisti akawafadhaisha. Waliyeanza vita siku hiyo sio Waisraeli, ni Mungu ndo alianza vita. Wafilisti walikuja na silaha, Wafilisti walikuja wamejipanga na jeshi. Waisraeli hawakuanzisha ile vita. Aliyeanzisha ile vita ni Mungu. Wafilisti wamejiandaa kupigana na Israeli. Hawakujua kwamba siku hiyo tofauti na ile siku iliyokuwa imepita, siku hii walikuwa wanapigana na Mungu wa Israeli. Ile siku iliyopita walikuwa wanapigana na jeshi la Israeli, lakini hawakujua kwamba siku hii ya leo wanapigana na Mungu wa Israeli. Kuna wakati Mungu anakuacha ufike mahali ambapo nguvu zako hazitoshi, ili ujifunze tofauti kati ya Mungu amenisaidia kupigana na Mungu amenipigania. Kuna tofauti ya mambo mawili. Kuna wakati Mungu anakusaidia kupigana na kuna wakati Mungu anakupigania. Tofauti yake ni kwamba kuna wakati Mungu anakupa nguvu wewe uende kupigana wewe, alafu kuna wakati Mungu anakwambia wewe kaa pembeni, mimi ndo napigana. Yaani vita hii sio ya kwako, wewe kaa pembeni, vita hii ni yangu. Kuna tofauti ya mambo mawili, tofauti ya Mungu anakusaidia wewe kupigana na kuna wakati Mungu anapigana mwenyewe. Sasa ndo siku hii Mungu alipigana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unajaribu sana kuelewesha, acha, tulia. Kuna milango unajaribu sana kuifungua, acha, wewe tulia tu. Kuna mazingira unajaribu sana kuyabadilisha, kuyadhibiti, acha. Kuna watu unataka ujitetee mbele zao ili wakuelewe, acha. Fanya sehemu yako kwa uaminifu, lakini usifikiri kila vita ni vita vyako. Kuna vita vingine ni vya Bwana. Mungu ana radi ambazo Wafilisti wako bado hawajawahi kuzisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna radi ambazo Wafilisti hawajawahi kuzisikia. Na usipime ushindi wako kwa ukubwa wa adui. Pima ushindi wako kwa ukubwa wa Mungu ambaye yuko upande wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usipime nguvu au ushindi wako kwa ukubwa wa adui. Basi maandiko yanaendelea kutuambia katika mstari wa 12, kwanza siku hiyo vita ilipopiganwa, Mungu alipopiga ile radi, Wafilisti wakakimbia wakafadhaishwa. Na walipokuwa wameshafadhaishwa, tunaelezwa kwamba wana wa Israeli wakachukua silaha ambazo walikuwa wameziangusha Wafilisti, wameziacha nyuma, wakawafuatia, wakawapiga Wafilisti wakafa, na matokeo yake Israeli wakashinda, na ushindi ule ukawa ushindi wa Bwana. Sasa baada ya ushindi, Samueli akafanya jambo muhimu sana. Mungu anamwambia Samueli, anamwambia hivi, nilikuwa nasoma kwenye hicho kitabu cha PP, hiyo Patriarchs and Prophets. Anasema Samueli, ninajua watu wangu huwa wanasahau. Mungu anamwambia Samueli, I know my people, they are prone to forget what I have done. They are susceptible to forget my mercies. Watu wangu wanaweza kusahau. Chukua jiwe, go and plant this stone between Mizpah and Shen, ili jiwe litakuwa ukumbusho kwamba mimi Mungu niliwahi kuwapigania hapa.
Kwa Samueli anachukua jiwe, analisimamisha kati ya Mizpa na Sheni, akaliita lile jina Ebenezer, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Hilo Ebeneza ni muunganiko wa silabi, maneno matatu. Eben ni jiwe, He ni of, alafu Ezel ni msaada. Kwa hiyo ndio maana inaitwa the stone of help. Kwa hiyo Samueli hakwenda kuwahubiria watu kwamba tumeshinda kwa sababu tulikuwa hodari. Hakwenda kuwahubiria watu kwamba tumeshinda kwa sababu tulikuwa na jeshi au kwa sababu tulikuwa wengi. Hakusema kwamba tumeshinda kwa sababu mkakati wetu ulikuwa mzuri. Alisema hivi, hata sasa Bwana ametusaidia. Kuna ushindi, sikiliza, kuna ushindi ambao ukiupata usiende kupiga selfie kwanza. Kuna ushindi ambao ukipata usiende kuita watu ufanye sherehe. Kuna ushindi ambao ukiupata usiende kuita ndugu na jamaa, unaenda kusherehekea. Usiende kupiga selfie na picha na kuposti kwenye Instagram na kwenye Facebook. Kuna aina ya ushindi ukipata unatulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi walikuwa wamemwomba Mungu ndoa, walikuwa wamemwomba Mungu watoto, walikuwa wamemwomba Mungu wapate ujauzito. Walipopata ujauzito wakaenda wakavua nguo, wakaenda kwenye mitandao ya kijamii kwanza wakapiga picha na mimba ni kubwa, wamepiga picha wamevaa tu tuchupi hivi, wamevaa tu tuchupi hivi, wanapiga picha wana upload mtandaoni, alafu ndo wanaandika lile neno, hata sasa Bwana amenisaidia. Wewe Mungu alikuwa umemwomba Mungu ndoa siku nyingi, alafu ulipoolewa tu tayari sasa, yani kwenye mitandao yote ya kijamii unakuwa unaandika, acheni Mungu aitwe Mungu. Unaandika kwenye mitandao ya kijamii, umeweka lile picha la harusi sasa, jameni kupendwa raha. Wewe kuna aina ya ushindi ukiupata usiweke kwanza mtandaoni. Umepiga hapa magoti kwenye Sunrise Blessings hapa, umepiga magoti, umemwomba Mungu, naomba kazi, Mungu naomba kazi. Ulipopata tu kazi, uko Facebook tayari, uko kwenye Instagram, uko kwenye TikTok, unawafundisha watu wengine, unasema jameni, vijana kuweni serious, unawafundisha watu wengine. Wewe ulipiga kazi maombi hapa, watu wakakuombea hapa, umepata kazi, unaanza kuambia vijana acheni uvivu, tafuteni hela. Wewe mbona ukutafuta hela, ulikuja kutafuta maombi kwanza hapa. Kuna aina ya ushindi ukiupata usiweke kwanza mtandaoni, rudi kwanza umwambie Mungu, hata sasa Bwana umenisaidia, asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulikotoka, nenda kasimamishe jiwe, kasimamishe Ebeneza. Kumbuka ulikokuwa umetoka, kumbuka jinsi ulivyokuwa unalia, kumbuka jinsi ulivyokuwa unakesha, kumbuka jinsi ulivyokuwa unapiga magoti hapa, kumbuka siku ile ambayo ulikuwa hauna hela kabisa, kumbuka siku ile ambayo ulikuwa umekata tamaa kabisa kwa sababu unashindwa kubeba ujauzito, kumbuka siku ile ambayo ulikuwa kabisa unatafuta connection kabisa ya kupata kazi. Kumbuka wakati ambapo ulikuwa unafikiri kwamba kila kitu kimekwisha. Kumbuka, alafu nenda ujiambie katika moyo wako, jiambie hata sasa Bwana umenisaidia. Nenda kajiambie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno hayo hata sasa ndo maneno yenye nguvu. Hayo maneno even now, hata sasa. Hayo maneno ndo maneno yenye nguvu sana. Kwa nini? Yana maana kubwa kwa sababu haya maneno hayasemi safari imeisha. Maana safari bado inaendelea. Kwa hiyo ndo maana unaona yale maneno yanasema hata sasa. Hayamaanishi kwamba safari imeisha. Yanamaanisha safari bado inaendelea. Haya maneno yanasema nikiangalia nilikotoka mpaka nilipofika hapa sasa hivi, kuna mkono ambao una nguvu isiyo ya kawaida umenisaidia. Mkono umenibeba. Alafu mwisho kabisa napoenda kumaliza asubuhi ya leo, kuna kitu nimekiona hapa. Ndio maana niliendelea kusoma yale mafungu. Nilikuwa nimesema tuishie fungu la 12, lakini niendelea kusoma, kuna fungu moja pale nikagundua kuna kitu kiko pale cha tofauti. Na mimi nataka nikwambie, yale mafungu yanasema, nayo ile miji Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena. Ilirudishwa. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo mnapoondoka hapa kwenda katika makazi, kazi zenu. Ile miji Wafilisti walikuwa wamewapokonya Waisraeli ikarejeshwa.
Maana yake ni kwamba mkirudi kwa Mungu, Mungu anao na uwezo wa kuwarejeshea yale yote ambayo adui alikuwa amechukua. Niliwahi kusikia wimbo mmoja unaitwa Nikurejeshee, umeimbwa na Neema Gospel. Anasema ule wimbo unasema, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, ndipo hayo mema yatakujiria, atarejesha vyote adui alivyochukua. Au kawimbo umesha kukasikia yako? Ehe. Anasema kama tutamrudia Bwana, tukaondoa mabaali katika mioyo yetu, tukaondoa madagoni, tukaondoa na kila kitu, tukamrudia Bwana kwa mioyo yetu yote, anasema atarejesha vyote ambavyo adui alikuwa amechukua. Ile miji ambayo Wafilisti walikuwa wameiteka, wameikalia, miji ya wana wa Israeli kuanzia Gath mpaka Ekron, anasema yote ikarejeshwa na kukawa na amani, na mataifa mengine kama wana wa Amoni na wa Moabi wote wakafata utaratibu huo huo, hawakuwavamia wana wa Israeli katika siku zote alizokaa Samueli, kwa sababu kama tutarudi kwa Bwana kwa mioyo yetu yote, Bwana anao na uwezo wa kurejesha vyote adui alivyochukua. Kama mme alikuwa ametoroka, Bwana ana uwezo wa kumrejesha huyo mwanaume. Kama mwanamke alikuwa amesumbua, Bwana ana uwezo wa kumrejesha huyo mwanamke. Kama watoto walikuwa wamekutelekeza, Bwana ana uwezo wa kuwarejesha hao watoto. Kama shida, hata ile kazi ambayo ulikuwa amekufukuza, Bwana anaweza kurudishia tena. Mungu atubariki sana. Hata ndoa kama ilikuwa imeharibika, Mungu anaweza kurudishia. Inawezekana kabisa. Kama asubuhi ya leo unasema, Bwana, asante, ninakumbuka ulikonitoa, hata sasa ni wewe ndio umenisaidia. Yaani ukitazama maisha yako unasema Bwana asante, hata sasa ni wewe uliyenisaidia. Njoo hapa mbele tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huu mkutano mzuri, na asante kwa ajili ya neno lako. Viko vitu ambavyo adui alikuwa amechukua kwa sababu hatukuwa waaminifu kwa neno lako. Lakini asubuhi ya leo akiwa yuko mama hapa ambaye watoto wake walitanga mbali na kusihi Bwana uwarejeshe. Waume zao walikwenda mbali, warejeshe. Wake zao walikwenda mbali, warejeshe. Hata kama kuna kazi ilikuwa imeharibika, Bwana warejeshee. Hata kama kulikuwa na afya iliyoharibika, Bwana warejeshee hiyo afya. Hata kama kulikuwa na pesa iliyodhulumiwa ikapotea, Bwana warejeshee zile fedha. Hata Bwana kama kulikuwa na dhuluma imefanyika katika maisha yao. Kuna mtu alikuwa na kiwanja afu kiwanja kile wakamdhulumu kiwanja kile tu hivi tu kwa sababu wana nguvu.
Kwa sababu wana connection, kwa sababu wana uwezo wa kwenda mahakamani wa kuweka wanasheria wazuri. Lakini Bwana, wamekimbilia kwako asubuhi ya leo. Bwana, warejeshee mali zao. Wanapoondoka kwenda, wakumbushe kukushukuru, tukijua kwamba Bwana hata sasa umetupigania. Sisi tumechoka na hatuna nguvu. Kwa hivyo Bwana, hatutaki kupigana. Wewe nenda katupiganie vita vyetu. Maana vita vingine hata hatuvioni kwa macho yetu, lakini wewe Bwana tupiganie. Tunapoondoka asubuhi ya leo, Bwana tubarikie. Tunaomba utupatie ulinzi, tunaomba utupatie amani, tunaomba utupatie kibali, tunaomba utupatie utisho, tunaomba utupatie na ngurumo, ili Wafilisti watakaokuja kupigana na sisi, Bwana uwafadhaishe mbele ya macho yetu kwa utukufu wa jina lako. Tunajiachia mikononi mwako tangu sasa na hata milele, kwa sababu tunaamini utakuwa pamoja nasi ukitutawala. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Amen. Bwana awabariki sana. Maombi yetu.
Utege sikio, tupe amani.
Tulianza safari hii siku ya Jumatatu na mada inayosema kuitwa na kufinyangwa, na tulianza safari hii tukiwa na mchungaji Emmanuel Makore, na leo imekuwa ni tamati ya juma hili. Emmanuel Makore, mchungaji, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako. Najua ilikuwa ni sadaka pia ya usingizi. Kuna muda uliamka, roho ilikuwa radhi, lakini mwili ulikuwa dhaifu, lakini ulikuja. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya kanisa tunatambua mchango wako, huduma yako. Mungu akubariki wewe na familia yako. Dada Anastasia Mwenda, Mungu akubariki kwa huduma yako ya kesha la asubuhi na maombi. Umefanyika baraka kwa kanisa katika maombi ya juma hili. Kwaya zote ambazo zimehudumu hapa mmefanyika kuwa baraka katika juma hili. Mungu awabariki sana. Together in Christ ambao pia leo wanahitimisha juma hili, Mungu awabariki sana. Watu wa media wamefanya jambo kubwa tena zuri, Kepo Singo, Sabato, Alex na wengine wote mmekuwa baraka sana. Kwa namna kipekee washiriki mliofika hapa kanisani, Mungu awabariki sana. Mmetoa sadaka kubwa, na wengine mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, mko wengi sana. Nyie mbarikiwe na Bwana. Niwatakie siku njema. Leo saa 11:30 tutakuwa hapa kwa ajili ya ufunguzi wa Sabato. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi.